Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupopi na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima, bila kuegemea saidi yote, ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi, muda ni mchache kabisa. Kuna bwenyenye tumuite tycoon ambaye anaitwa Kirima. Wakati ule wa ubeberu aliweza kujishindia mashamba mengi, aliweza kujinunulia mashamba mengi, aliweza kuwa pia MP. So alikuwa na ushawishi mkubwa sana katika serikali na akaweza kukua mmoja wa wale matajiri ambao tunaweza waweka katika kumbukumbu zetu nchini Kenya. Lakini mnamo tarehe 29 Disemba ni 2010 aliweza kuaga dunia na mambo ikakuwa ni kama imetulia. Shamba lake kubwa ambalo liko pale Mihango, Njiru, hiyo area yote likaweza kuvamiwa polepole na watu ambao walianza kujenga, wakajenga manyumba, title deeds zikaanza kutolewa because huwezi enda kununua, wenye wamenunua kule ni watu wengi sana, hatuwezi sema ati ni mtu mmoja wawili, lakini shamba likawa ni la bei rahisi sana. Nakumbuka pia mimi mwenyewe sisi ni waathiriwa hizo enzi, lakini tuliweza kuuza kaplote ambako tulikuwa nako hapo Njiru, ni kwa sababu ya kusoma kwenda shule, so school fees ikakosekana, tukabaki tumeuza kale kashamba. So naelewa hiyo area vizuri sana. Title deed zilikuwa mzuri sana, hakukuwa na shida yote ambayo unaweza angalia useme hii title deed ni mbaya ama ni fake, kitu kama hicho. So watu waliweza kununua mashamba yale, na imagine sasa kwa muda wa miaka 7 ambayo imeisha, familia ya Kirima ikaona ya kwamba shamba lao limeweza kuvamiwa, so wakapeleka kesi kotini, na kesi imeweza kuamua ya kwamba shamba ni lao, wakazi ambao wako pale waweze kutoka na waende kwingine kwenye wao wanaita kwao because wanaishi kwa wenyewe bila kujua. So nataka tuangalie jambo la kwanza, kuna involvement ya politician wengi sana, unakuta wanakuanga ndani ya mambo kama haya. Apart from cartels, hata sitaki kuongelea kuhusu cartels because macartels hao ndio kusema kuliko hata mapolitician. Tumeona Rigathi Gachagua akibishana na macartels kuhusu kahawa, akasema ataweza kumenyana na wao, na juzi alisema ameweka mkono because macartels kubishana na wao ni watu wanaoko na ushawishi mkubwa sana katika society yetu, wako katika nje za nchi, hata wengine wayuko Kenya. So kahawa yao wanaenda kuuza nje, wako na biashara zao open market nje ya nchi zetu. So waliambia Rigathi Gachagua, basi kaa na kahawa yako, atapelekwa wapi hiyo kahawa? Mpaka akasema atakaa chini na wao waache kukula yote, waone kama wanaweza mpatia kitu kidogo. Yani macartels ni watu wanafinyilia nchi mpaka lazima mnegotiate na wao. Na the same same ni kama tu magaidi wale wako kule Gaza ambao wanapigana na Israel, unakuta hawaishi katika ile nchi, na unakuta wanajifichanga ama ngao yao inakuwa wanajificha na watu wa kawaida. Sasa ni kama mfano katika hii shamba, watu ambao wanaumia ni wananchi. So unakuta macartels wako pale wamejificha, wanasiasa wengine wako pale chini wanajificha, lakini wananchi ndio wanaumia. Wale watu ambao walinunua au ndio wanaumia. The same same hata kule Gaza unasikia kwamba chini ya hospitali zote, chini ya mashule, chini ya makanisa, mamosque, huko ndio wamechimba zile mashimo wanaishi. So huo ni mfano mzuri sana. Wanajificha pahali wanajua mkienda kuvamia kama hospitali mnaenda against international laws zile za vita, hawezi enda kubomb hospitali, lakini unakuta chini ya hiyo hospitali huko ndio wamejificha. The same same way. Kinyume na hizi shida zote ambazo tuko nazo za mashamba nchini Kenya, tuliona Mavoko. Baada tu ya Mavoko kutokea shida kidogo, tulimuona kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga, tulimuona Kalonzo Musyoka, tulimuona Wavinya Ndeti, wote walifika pale wakitaka hata kuingia katika ile shamba kuangalia, lakini walikuwa wanafukuzwa. Na William Samoei Ruto ameshasema ameweka NYS masoja wetu pale wa machachari mavijana waweze kulinda pale because wako na ushawishi, wanataka kujua because watu wengi katika political ama siasa zetu ni wako na shares kubwa sana katika ulaghai ule wa mashamba. Hebu jiulize sasa, Kasarani MP Karuri wakiwa na Embakasi East MP Babu Owino, sasa ndio wametokelezea na wako kipao mbele. Walikuwa wapi miaka 7 8 ambayo imeisha, ambayo kesi ilikuwa kotini, hawajaitoa hoja yote ya kwamba ile shamba ya Kirima iko na shida, vitu kama hizo, ama kuenda kupinga. Walikuwa tu wamenyamaza. Lakini kwa hivi sasa, juzi tulikuwa tumeona Babu Owino kuingiza tu siasa, akasema hata mwenye shamba anatoka Italy, ako Kenya, anakuja, oh, yani story nyingi. Alafu at last wameshakubali sawa, kwa sababu koti imeshaamua ya kwamba shamba ni la wenyewe. Sasa wanaamua ya kwamba ati serikali itokelezee, ikae hapo kwa meza, familia ikae kwa meza, na wananchi ambao wamelagaiwa wakae hapo waweze kunegotiate. Sasa inakuwa ni too late, mna negotiate na watu wameshatolewa. So unakuta kuna wale ambao wana benefit. Mmoja ni wanasiasa, wa pili ni hao macartels ambao wanaweza kuingia hata kwa serikali. Walitoa wapi title deeds? Walitoa title deeds fake wapi? Wale ambao walikuwa nachora zile nyumba, mambo kama na siwa, mambo na sewage, mambo na machoo, vitu kama hizo walicholewa na nani? Ni nani alikuwa anatoa? Mambo na stima venye zitaingia huko ndani, mambo na barabara. Mnaenda kuunda barabara kwa shamba yenyewe. Yaani hapo ndio tumefika Kenya. Lakini unakuta ni macartels ambao wako na nguvu sana, wamekita mizizi kuiba mashamba za wenyewe na kufake document. Lakini katika utawala wa Kenya Kwanza, watu wamekuwa wakisema Kenya Kwanza imelala, lakini tuongee ukweli, ni kumaanisha kumbe kuna shida Kenya, tuko na shida. Kama hii serikali ambayo ilikuwa ni Azimio ingekuwa hapo, mambo kama haya yangeweza kuonekana. Na samahani sana, mimi nalilia sana wa Kenya ambao wamelagaiwa pale, lakini all in all familia imeshasema, hiyo familia imeshasema sasa muanze kutoka. Hebu niambie hao watu wataenda wapi? Ni kumaanisha zile serikali ambazo zilikuwa hapo nyuma zilikuwa zimelala. Aidha zilikuwa zimelala, kushirikiana kukubwa sana na macartels, kulagai wana Kenya. Wanaenda wanachukua mpaka document fake, hiyo namba 3, yani fake document. Hebu imagine, wana forge document. Siku hizi Kenya watu wana forge document mpaka unashindwa. Unaweza kuta yani shamba moja iko na document kama 5. Siku hizi kununua shamba ni jambo la si la kawaida, ni jambo ambalo watu wengi sasa wanafaa kujichunga sana, because unaenda kununua shamba mnakuta mko na title deed 5 mkiwa wa Kenya. Yani shamba moja title deed ile inafaa kuwa moja iko na watu watano. Ni kwa sababu macartels wako pale hivi kucheza tu na watu, wako pale kulaghai tu watu. Na mliona story ya Mavoko, ndio muamini. Kuna huyu jamaa alitokelezea akaambia wale wa Kenya ambao wako pale ambao wako wamejenga, akawaambia amewapatia muda mfupi sana mjenge mashamba zenyu, ndiposa watu wakikuja kuna ule uchungu wa manyumba kubomolewa kuliko tu ati ni shamba tu. So alikuwa anawaambia mjenge, na wale ambao mtajenga mtanyang'anywa shamba yenyu. Ni shamba gani hiyo yenye umenunua ni yako alafu nalazimishwa kujenga? Ni shamba gani ulisikia Kenya? Ni haki gani ambayo ati hiyo shamba ni yako? Ni plot, si shamba, ni maplots. Kani shamba ni jambo lingine. Kuna mashamba zingine kubwa Kenya ambazo pia mimi naweza sema serikali inafaa kuongea na wenye zile shamba waweze kuzitumia, yani kukondesha, na hiyo ni desturi yetu. Pia ushago tunaonanga kuna watu wako na shamba kubwa, unaweza enda uongee na yeye ukondeshe, unamlipa per month ama per year, unatumia ile shamba kwa manufaa ya kuzalisha chakula. So si ati shamba ni lako. Lakini hapa ikiwa ni kama ka plot 100 by 50, nani anakulazimisha kujenga cha lazima? So kuna huyo jamaa alitokelezea, hope mlimuona, alisema ya kwamba kama hamtajenga hizo plots mtanyang'anywa. So ni kumaanisha Kenya tuko na ulaghai wa hali ya juu sana. Yani Kenya watu wanalaghai wengine. So walikuwa nazungumzia huyu Kasarani MP anaitwa Karuri na Embakasi MP Babu Owino, walikuwa nazungumzia kuhusu negotiation. Hebu imagine shamba ni langu, tunaenda kunegotiate nini? Hebu tuongee ukweli. So unakuta negotiation itakuwa kuhusu basement gani?
Tunaenda kuongea mkae pale, tunaenda kuongea mnunue. So Wakenya mtanunua mara mbili because uko na title deed, ulinunua, we ni mwalimu, ni pension yako unakulia pale. Kuna watu walikuwa wamesave kufanya kazi na uchungu sana, wamesave tu pesa twao tudogo, lakini sasa unaambiwa tena sijui kuna negotiation nyingine na title deed uko nayo. So hapo story na negotiation mi sioni. Land owner ata negotiate aje? Kama ni kitu kidogo ingekuwa ni sawa, lakini ni shamba kubwa. Kuna mamosque huko, kuna makanisa, kuna mashule, kuna mtu ako na duka, kuna watu wako na nyumba za kulipisha, kuna watu wako na deni ambazo wamechukua za bank. So wakati huu the cost of living, hebu imagine, iko juu sana. Alafu niambie utawala ambao ulipita Uhuru Muigai Kenyatta, ni cost of living walikuwa wanatengeneza ama ni kuharibu? Because ni after tu mwaka moja, kumbe mashamba ambazo zilikuwa zinauzwa zilikuwa fake. Watu walikuwa wananunua mashamba mbaya, mashamba ambayo si zao. Na samahani sicheki, nacheka tu kwa sababu saa hii leo hii wao ndio wanazungumzia kuhusu cost of living. Cost of living si kitu ya leo kesho. Cost of living ni kitu ambayo inaendelea. Ni kama tu kuvuna. Ukivuna last year vizuri, this year ukose kuvuna, huwezi anza kusema ati cost of living imeenda juu sana. Ni wakati tu, ni msimu. So next year unaweza panda. Lakini kitu ambayo inajivuruta, hiyo unaweza sema cost of living saa hii imeharibika, si msimu. Na saa hii ndio hiyo tunaenda kuona kwa wale wakazi wa Njiru, hiyo side ya Mwihoko, I think Mihango, wataenda ku experience. Watu walikuwa wako na madeni, hebu imagine, watu wako na watoto. Na msisahau saa hii tunaelekea wakati wa mvua ya El Nino. Sasa niambie sasa watu watalala nje na baridi na mwenye shamba anataka shamba yake. Ndio hizo kazi hakuna. Wataenda wapi? Wataenda wapi? Hapa siegemei side yote. Sasa natetea wale watu, wataenda wapi? Hiyo ndio swali. Lakini tutablame pia nani? Tutablame wanasiasa, tutablame macartels, tutablame sisi wenyewe kununua mashamba ambazo hatujui. Na tena tungejua aje shamba kubwa kama hiyo na imejaa title deeds? Ni utawala gani hiyo? Ministry of Land wakati huo inafaa kusuiwa saa hii, inafaa kuongea na inafaa hata kulipa. So serikali ambayo ilikuwa hapo ndio inafaa kunegotiate, iseme ya kwamba Ministry of Land ilikuwa corrupt, ilipeana matitle deeds mbaya sana, watu wameteseka, wanabomolewa nyumba ambazo wamejenga, na wamejenga miundo mizuri sana ya nyumba. So samahani sana Wakenya, sijui pahali tunaelekea. Tunaomba tu Mungu atusaidie, kwa sababu Wakenya ambao sasa wanaenda kuteseka kwa sababu tu ya wanasiasa ambao wanajifanya tu wako pale kwa sababu ya wananchi, lakini kumbe wako pale tu kwa sababu ya tumbo zao na fikra zao na manufaa yao. Na wakati Wanakenya wanalia, hapo ndio wanakuja sasa kuongea, lakini wali ane wakati hiyo kesi ilikuwa. So hayo tu ni maoni yangu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupopi na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima, bila kuegemea side yote ya ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche Ihnen alles Gute, schlaf gut, bis morgen, auf Wiedersehen und ciao.